Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Sports Info kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton Epmaki Bodensa Bro Machine Bro Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, hani mabingwa wa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya jiji ya Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti, maeneo ya Buguni Lozana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na Jaffa Hotel, lakini kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe Maliasili, lakini pia chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe na maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada. Hivi sasa kama ambavyo tunafahamu ni sikukuu ya Idi tayari, vinyozi washakuwa fit kuweza kukuhudumia kwenye ofisi yoyote ile. Cha msingi tembelea kwenye ofisi yoyote ambayo ipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi. Sasa turudi kwenye michezo. Jana baada ya Young Africans kuweza kutinga kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya FA, yani CRDB Bank Federation Cup 2024. Hii leo asubuhi wameanza kusafiri kutoka Dodoma kwa ndege kuja Dar es Salaam, na tayari washakwisha kuwasili salama kabisa, salama salimini, wakiwa na furaha tele ya kuweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali ya kombe la FA hapa nyumbani. Kwa hiyo Young Africans tayari washakwisha kuwasili katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere pale Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam, kwa washakwisha kuwasili vyema kabisa. Sasa tutazame baada ya kuwasili Young Africans wanakwenda kuweza kujiandaa na maandalizi sasa na mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao utakwenda kuchezwa tarehe 14 ya mwezi huu. Yaani leo tarehe 11, zimebaki siku tatu tu wao kwenda kuweza kucheza huu mchezo. Sasa tukitazama kwa afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe, kitu gani ambacho ameweza kukiposti au kukiandika kwenye mitandao yake ya kijamii mara baada ya Young Africans kuweza kutinga hatua ya robo finali ya kombe la FA na timu kuweza kuwasili kurudi Dar es Salaam. Akaandika, alhamdulillah, kazi ya Dodoma imekamilika vizuri, goli mbili with a clean sheet, yani goli mbili pamoja na clean sheet. Young Africans tuko robo finali ya CRDB Bank Federation Cup 2024. Kituo kinachofuata ni NBC Premier League Jumapili Mwanza dhidi ya Singida Fountain Gate, miongoni mwa mechi muhimu sana kwetu. Ameweza kuandika hivyo. Wanachohitaji wachezaji wetu kwa sasa ni dua na sapoti yetu kubwa majukwani, bila kujali tuko nyumbani ama tuko ugenini. Muhimu kwetu sasa ni ushindi tu. Jana Dodoma ilikuwa full house. Tuhamishe nguvu zetu Mwanza, tukutane kwa wingi CCM Kirumba wananchi, inshallah tutaendelea kuweza kuwashangaza wasiotupenda. Ameweza kumaliza hivyo afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kuweza kuzungumza Nguvu kubwa sasa wanaiweka kwenye mchezo wa Jumapili dhidi ya Singida Fountain Gate Football Club katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Kwa hiyo kama ambavyo unafahamu, maandalizi yashakwisha kuanza na kikosi baada ya kuweza kurudi, na imani kwamba leo tarehe 11 wanakwenda kupumzika, kesho tarehe 12 watakwenda kuanza safari ya kwenda jijini Mwanza. Tarehe 13 wakafanya maandalizi ya mwisho pamoja na press conference. Tarehe 14 ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na kama ambavyo tunafahamu Young Africans kwenye ligi kuu ya NBC wao ndio wameshikilia usukani, wapo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC baada ya kuweza kusimama kuweza kupisha kalenda ya FIFA Series. Baada ya hapo tukaona ligi kuu ikaweza kusimama tena kuweza kupisha michuano ya CAF, na baada ya hapo sasa imekuja michuano ya FA, na baada ya michuano ya FA sasa tunaona ligi kuu ya NBC na kwenda kuweza kurejea kwenye viwanja tofauti tofauti wiki hii. Na ukitazama kwenye msimamo, Young Africans ndiye anaongoza msimamo akiwa na amecheza michezo 20, ameweza kufanikiwa kufunga mabao 17, draw 1, wameweza kupoteza michezo miwili, mabao 49 kufunga, mabao 11 ya kuruhusu, goal difference 38, wakiwa wamejikusanyia points 52. Nafasi ya pili Azam Football Club, michezo 21, wameshinda 14, wamesale mitano, wameweza kufungwa miwili, mabao ya kushinda 47, mabao ya kufungwa 16, goal difference 31, wakiwa na points 47. Nafasi ya tatu Mnyama Simba Sports Club, michezo 19, ameshinda michezo 14, ameweza kusare 3, ameweza kupoteza miwili, amefunga mabao 39, amefungwa mabao 18, goal difference 21 akiwa na points 45. Kwa hiyo Yanga na Simba wamepishana point 7, lakini Yanga na Azam wameweza kupishana points 5, lakini pia Azam na Simba wameweza kupishana points 2. Nafasi ya nne Coastal Union, michezo 21, wameshinda 8, wameweza kutoa sare 6, wameweza kupoteza 7, magoli ya kufunga 16, wameruhusu mabao 15, goal difference 1 akiwa na points 30. Nafasi ya tano ni Tanzania Prisons, washakwisha kucheza michezo 21, wameshinda 7, wameweza kutoa sare 7 na wakaweza kupoteza 7, na mabao 24 ya kushinda, mabao 25 ya kufungwa. Wanadaiwa bao 1 wakiwa wamejikusanyia alama 28. Hii ndio top 5 ya ligi kuu ya NBC: Young Africans, Azam, Simba, Coastal na Tanzania Prisons. Lakini walioko chini ni Tabora, Geita, JKT na Tanzania na Mtibwa Sugar. Hii ndio the top 5 ya ligi kuu ya NBC. Sasa Young Africans wanakwenda kuweza kuvaana na Singida ambao wanashika nafasi ya saba kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kikubwa tusubiri kuona kitu gani ambacho kinaweza kwenda kutokea. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kama bado hujakwisha kusubscribe YouTube channel yetu, subscribe kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Nikushukuru sana, nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Salon, yani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanaishi katika maeneo ya Dar es Salaam. Hivi sasa sikukuu zinazidi kuendelea, leo ni Eid Pili, lakini wako fit kuweza kukupa ofa babu kubwa, saluni ya kike kuweza kufanyia simple makeup kwa shilingi 5000, kubodea nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000. Lakini saluni za kiume unakwenda kunyolewa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa shilingi 2000, unakwenda kuweka wave magic black kwa shilingi 2000 tu. Lakini kuosha saluni za kiume ni bure kabisa. Cha msingi wai kwenye tawi lolote ambalo lipo karibu nayo kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tembelea katika ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe.
Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.